It's Monday again. Happy new week to you all. And of course, straight up kutoka Wasafi TV, presenting to you our Man Crush Monday for the week. And this goes to the one and only King Majuto.
Ah, nioe.
Nini?
Nioe.
Ha?
Kunioa.
Sasa aswayo.
Hakuna cha haswa nakwambia hivi. Nioe.
Nikuoe nini mimi? Kwaheri, katie maji uoge, mimi naenda kulala. Hiyo nioe, si yani mimi inanihusu nini?
Amri Othman aka King Majuto is a Tanzanian actor, comedian, director, film writer and producer kutoka kiwanda cha burudani Tanzania. Na ukizungumzia legendary kwenye tasnia ya uigizaji Tanzania, Majuto is who you're talking about.
Unaosha vyombo
Wewe mimi nikiosha vyombo alafu kuna nasikia raha.
leo, unaosha vyombo, kesho na kesho kutwa atakwambia sasa upike, na utapika. Sasa tunampenda na nakutawala, utapika. Baada ya kupika utaendelea kupika na kuosha vyombo. Baada ya miezi 5 6, matokeo yake na utachuchu. Umeona kazi hiyo?
Unasemaje?
Na maisha yake ya awali kwa ufupi, Majuto alizaliwa mwaka 1948 in Tanga, Tanzania. Na fani ya uigizaji Majuto alianza zamani sana tangu akiwa na miaka 10. Hiyo ilikuwa miaka 1958. No wonder he's excellent kwenye fani hiyo. Na kipindi hicho Majuto alikuwa darasa la pili katika shule ya msingi ya Msembweni mkoani Tanga. Na baada ya kumaliza shule ya msingi mwaka 1966, mwaka uliofuata Majuto alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ambapo pia alifanya kazi hadi mwaka 1970. Lakini baada ya hapo alishindwa kuendelea kutokana na kwamba alikosa nafasi ya kufanya sanaa ambayo ilikuwa ndo ndoto yake tangu utotoni. But guess what? Hata baada ya kuacha kazi hiyo, still Majuto hakupata nafasi ya kufanya sanaa yake rasmi kutokana na ugumu wa maisha. Na kutokana na ugumu wa maisha, Majuto aliamua kwenda kufanya kazi sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kwenye kikosi cha zimamoto, kiwanda cha mablanketi na hata kwenye kampuni ya bia akiwa kama mlinzi. And later on mwaka 1976, finally Majuto got a chance na ndipo alipoingia rasmi kwenye sanaa na kuachana na kazi nyingine. And to begin with, Majuto alianza uigizaji kwa kuigiza sauti za watu, ambapo alikuwa akitengeneza mikanda ya cassette iliyokuwa ikimlazimu afute iwapo atakosea, which wasn't easy back then kwa sababu studio zao hazikuwa na ubora kipindi hicho kama ilivyo kwa sasa hivi. Lakini still Majuto alifanya kwa sababu alikuwa akiamini katika ndoto zake. Na kazi hiyo haikuwa ya bure. Majuto alikuwa akikusanya shilingi 6,000 za Kitanzania kwa mwezi kutokana na kazi hiyo ya uigizaji. And just so you know, King Majuto ndo msanii wa kwanza wa filamu Tanzania kuandaa kazi zake katika mikanda na kuuza. Na mwaka 1982 Majuto alijiunga na kundi la DDC Kibisa, ambapo kazi nyingi alizokuwa akifanya zilikuwa za kusikitisha. By that time alikuwa akifanya sanaa ya majukwani. Kuna kipindi alikuwa akiigiza analia na hata kuliza wengine, na hapo ndipo jina la King Majuto lilipotokea, na alipatiwa jina hilo na mashabiki ikimaanisha mfalme wa kulia kutokana na jinsi alivyokuwa akiigiza mpaka kuwaliza watu wengine. So unaweza ukatazama jinsi gani dreams are very important and beautiful but yet hard to accomplish. Kuna vijana wengi leo hii wapo mitaani wakitamani kuwa waigizaji bora kama alivyo King Majuto, vijana ambao wapo inspired na kazi zake. Majuto hakukata tamaa ingawaje hali ya ugumu wa maisha, still aliamini kwenye ndoto zake na kuzikamilisha. And now it's 60 years later, miaka 60 ya uigizaji bila kushuka wala kuyumba. Kila filamu ya Majuto is a must watch, na amekuwa akiachia kazi nyingi nzuri za kuelimisha na za kufurahisha. And that's a true legend tunayemzungumzia.
Mzee, shikamoo.
Mara mara.
Umekuja na nani huku?
Hakuhusu.
Ah, sio ya kuhusu, unajua.
Haya kuhusu mambo ya ndani. Kila mmoja kaja kivyake.
Ah, nikwambia mzee.
Kwa hiyo vijana.
Basi mimi hapa nimekuja na mke wa mtu. Nimekuja na bonge la limama liko ndani huko.
Lakini dogo, umri wako huo wa kusoma wewe, utakiwa usome na uje na wanawake mabonge wanataka kusaidia nini?
Unajua na kuangalia mzee, wewe ni mtu mzima. Ingetakiwa sasa hivi umepumzika. Nakushangaa mpaka sasa hivi unafanya nini hapa? Na mama huko ananibebeta. Anabebeta. Yaani huyu mama anamponda sana mume wake. Anamwambia eti mume wake ana bichwa kubwa kama spika za vigodoro.
Mimi pia kwa ngumu. Binti mdogo mdogo, mume wake na sababu mume wake naye ana kichwa kama simtenki iliyotoboka. Hivyo kawaida kwa wasema.
Majuto ni moja kati ya wasanii wa filamu Tanzania walioijenga tasnia ya filamu Tanzania na kuwaaminisha Watanzania kupitia sanaa hiyo until today. Kuna vijana wengi wenye ndoto za kuwepo alipo Majuto kupitia uigizaji and more. Majuto ni moja kati ya wasanii ambao it's just fun to be around them. We thank and appreciate kazi zake kama msanii and the king of this industry. And of course tupo kumsapoti Majuto kwenye kila kazi. We respect and appreciate mchango wake kwenye entertainment industry kwa kuiwakilisha nchi yetu katika nchi mbalimbali kupitia tasnia ya filamu na uchekeshaji Tanzania. Keep the good work, King. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.
Tumewasha.